Chama cha Wahasibu Tanzania TAA kimeingia makubaliano na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Kundi Maalum, ambapo makubaliano hayo yalikuwa na lengo ya kurasimisha wajasiriamali wadogo wadogo SHIUMA, ambapo makubaliano haya yalifanyika CBD Hotel. Makubaliano haya yalitiwa saini na Kaimu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Kundi Maalum, naye alikuwa na haya ya kusema.
Ndugu viongozi na ndugu waalikwa katika tukio la leo, awali ya yote niungane na wasemaji waliotangulia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Rahim kwa kuturuzuku siha njema na hata kutuwezesha kuweza kukutana hapa leo hii. Lakini la pili ni washukuru Chama cha Wahasibu Tanzania, viongozi na Governing Council pamoja na uongozi wa Shirikisho la Machinga Tanzania kwa kuona kuna haja ya kufanya kazi kwa pamoja katika kuhakikisha SHIUMA inasimama nchi nzima. Kwa niaba ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tunapongeza sana TAA kwa kutokuwa wachoyo kuona kuna haja ya kutumia taaluma walionayo, ujuzi walionao, maarifa walionayo ya kihasibu, utunzaji wa fedha, miradi na mambo mengineyo, ili kushirikiana na wafanyabiashara ndogo ndogo hapa nchini katika kuhakikisha wafanyabiashara ndogo ndogo wanaimarika kama walivyoeleza wenyewe. Lengo ni kuimarisha hawa wafanyabiashara ndogo ndogo ili wakue na hatimaye tuweze kupanua wigo wa walipa kodi halali. Kwa hiyo Chama cha Wahasibu Tanzania walivyokuja kwetu wakasema wana nia kufanya ubia na Umoja wa Machinga Tanzania, akasema ni jambo jema, lakini baada ya kushirikisha wataalamu wetu ikaonekana kwa muundo ulionao na kwa sababu sisi serikali bado tunaendelea kufanyia marekebisho mifumo na taratibu za makundi haya maalum ikiwemo kundi la machinga, na kuna vitu bado havijakaa sawa, lakini wakati huo wanahitaji kuwezeshwa. Basi tukasema kwa vile kwa mujibu wa hati idhini, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ndio inayoratibu na kusimamia kundi la wafanyabiashara ndogo ndogo, tukasema tutaingia kwa niaba yao ili kuwaruhusu na kuwawezesha Chama cha Wahasibu Tanzania waanze kufanya huo ubia, kufanya kazi kwa karibu na wamachinga, wakati tukiendelea na marekebisho na maboresho mengine kama alivyoelekeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati anakutana nao hapa umoja wa machinga ya mkoa Dar es Salaam tarehe 25, ni kwamba lengo baada ya sensa sasa tuwe na takwimu zilizo sahihi za machinga, tuunganishe mifumo NIDA, leseni, kila kitu, ili sasa ukisema ukimgugu Amon Mpanju ni machinga yuko Kantaramba, unajua anafanya biashara gani, anaendaje, anaendeleaje, kizimba chake kiko wapi. Kwa hiyo ni mwendelezo wa juhudi za serikali awamu ya sita kuwaratibu na kuwasimamia na kuwekea mazingira rafiki na mazingira rasmi ya biashara wafanyabiashara ndogo ndogo, ili wachangie katika maendeleo yao na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Tumeelewana ndugu zangu? Na alichokieleza mwenyekiti Matondo, wizara tumeshaunda kamati inahusisha Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Tumeshaanza kuchambua hiyo uwezekano wa kuwa na sheria na miongozo na kanuni za kusimamia masuala ya biashara ndogo ndogo hapa nchini. Mtashangaa miongoni mwetu wapo hata umoja wa bodaboda, wao wamekuja kwa sababu ni chama kinachoendana kimaudhui na SHIUMA, na wao wana nia ya kuja kufanya makubaliano huko baadaye, utaratibu ukiwa sawa, kwa sababu lengo na haya makundi yote maalum yaliyo ndani ya jamii yawe na utaratibu mzuri wa kushirikiana na kubadilishana ujuzi.
Kutoka Chama cha Wahasibu Tanzania kiliwakilishwa na Makamu wa Rais CPA Victorius Kamuntu.
Kazi yetu kubwa hapa ni Chama cha Wahasibu Tanzania na SHIUMA Taifa ni kutia makubaliano namna gani Chama cha Wahasibu Tanzania, chama ambacho wahasibu wako nchi nzima, ni namna gani hawa makundi maalum ambao ni wamachinga wanaweza kutumia utaalamu wa mambo ya kiuhasibu wakawezeshwa na makundi na wataalamu mbalimbali, wadau mbalimbali kama mabenki, mitandao ya simu, Kazi zao, sio lengo kwamba wakuze biashara zao. Kwa hiyo tuna mradi wetu mkubwa unaitwa Kuza Biashara Campaign. Sisi huu mradi unalenga mtu mdogo kabisa ambaye anaanzia chini, ni namna gani anaweza akawezeshwa kwa mifumo yetu iliyonayo hapa yetu nchini, akakuza mtaji wako kafikia mahali fulani na yeye akaajiri watu wengine. Kwa hiyo tunaamini kwa utaalamu wetu wa wahasibu na SHIUMA, mtandao wao ni nchi nzima walipo, wakaguzi na wahasibu wote hapa nchini, tukiungana tunaweza tukaja na kitu ambacho kinaweza kuwa ni maendeleo makubwa kwa umoja wa machinga SHIUMA, machinga mmoja mmoja, na kukuza uchumi wa nchi yetu. Lakini vile vile kama mwenyekiti alivyosema, kuna baadhi sisi ndio wataalamu, tunaangalia sera, taratibu, tutashauri pia serikali kama wataalamu kwamba ni namna gani ambavyo hii mtu hawezi kukua kufikia mahali fulani, anaweza akapitia hatua zipi. Kama mtoto unamzaa, unamlea, lazima afikie hatua zipi. Kwa hiyo tunaamini hivyo uongozi wa SHIUMA kusaidiana na wizara tunaweza tukafanya mambo mazuri zaidi, kila mwana SHIUMA au machinga akafurahi, mabenki wakaona ni sehemu ambayo kuweza kushirikiana na machinga.
Naye CPA Kashonda alitoa neno la shukrani kwa Kaimu Katibu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Kundi Maalum.
Mimi kwangu kazi nilionayo ni kushukuru wewe mgeni rasmi kwa kuweza kupata nafasi ya kuwa nasi leo hii na zaidi kuwekeana makubaliano ya kushirikiana na chama chetu cha uhasibu ili kuweza kutoa huduma inayostahili kwa wenzetu ambao wanafanya biashara mbalimbali katika nchi yetu. Na sisi tumejipanga kama wahasibu kuja kushirikiana nanyi ili kukuza ule uelewa wa kufanya biashara na kujua ni wapi uende ikiwa unahitaji mtaji ama utengeneze vipi hesabu zako na uondokane kama mheshimiwa ulivyosema, muweze kutoka kwenye stage mliopo sasa, muwe wafanya kazi, wafanya biashara wakubwa, kwa sababu wote hawa mnaowaona wakubwa kina Bill Gates walianza wakiwa wadogo wadogo.
Kutoka SHIUMA nao walikuwa na haya ya kusema.
Makubaliano haya yanaenda kutusaidia kwa sababu kundi la machinga tulikuwa hatutambuliki, tulikuwa tumeweka kando na serikali. Ina maana tulikuwa kundi ambalo sio kundi mama. Sasa hivi tumeundwa kundi mama chini ya msimamizi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Tunashukuru sana, na haya makubaliano yetu ya leo yatafanya tunufaike na mengi kwa wajasiriamali. Kwanza tutapata sehemu sahihi za biashara zetu, kwa sababu naamini huwezi kukopa wala kuwekeza ndani ya machinga ambayo iko barabarani. Tutapata sehemu sahihi ya biashara, tutafanya biashara zetu kwa ufasaha, na mikopo yote saizi ya wajasiriamali ndio tunalipa kwa ufasaha kuliko wafanyabiashara wakubwa. Sababu mfanyabiashara mkubwa alikuwa anaenda kukopa kwenye mabenki makubwa, anakuja kutukopesha sisi wafanyabiashara wadogo, ambao sisi zile hela tulikuwa tunaita za moto, zile hela sisi tunaita nyonya damu. Mabenki walikuwa hawajatambua kwamba yule mfanyabiashara mkubwa anakuja kutukopesha sisi. Kwa kuwa wametambua, sasa tuko tayari kufanya nao kazi, sababu sisi ndio walipaji na sisi tulikuza mabenki bila mabenki yoyote kujitambua. Ila kwa kuwa wametambua, benki zote zimetushikilia ujasiriamali. Naweza kusema saizi tuko tayari, ni kundi maalum chini ya wizara yetu. Katika saizi machinga hakuna janja janja tena, saizi machinga ni nusu serikali.
Sisi tunaenda kunufaika na hili shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania kwa sababu kwanza sisi tulikuwa ni watu tusiotambulika. Sasa hizi mama ameamua kwenda na kitu kinaitwa SHIUMA, katupa wizara maalum. Na nyinyi kama na hichi chombo kama TAA, Chama cha Wahasibu Tanzania kimeamua kushirikiana na SHIUMA. Kwanza tunaenda kujulikana Tanzania machinga tuko wangapi. Sasa machinga lazima uingie kwenye SHIUMA ili uweze kupata fursa za nini za serikali. Kwa hiyo chama cha nini? Chama cha Wahasibu kinaenda kushirikiana na uongozi wa SHIUMA kuchukua database Kuchukua idadi ya wamachinga ili Mheshimiwa Rais, kama ulivyoona juzi Wizara ya Fedha imetangaza kwamba pesa kiasi cha shilingi bilioni 45 zinaenda kwa wajasiriamali. Leo ukitaka kupeleka Kinondoni unajua Kinondoni tuna wajasiriamali wangapi. Lakini lazima hii shirikisho na nili chama cha wahasibu lazima kifanye kazi na SHIUMA eneo la Kinondoni. Kinondoni bwana tuna wafanyabiashara labda 3000. Fursa gani inatakiwa? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana hawa watu kupata fursa.
Nikiripoti kutoka CBD Hoteli, ni mimi Faraja Kyando kutoka Uhasibu TV.